E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakwenda sogezeana vitu ambao wamechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo bwana tunaanzia kipande cha SA pale kwa Madiba South Africa, ambako hapo bwana kuna moja kati ya celebrity ambaye of course ni very famous, lakini pia amekuwa kitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii inatokana pia na historical background yake ambayo of course ameweza kupitia na of course watu ambao wameshawahi kuwa nao karibu, hasa kwenye mahusiano yake mapenzi, na hao ndio ambao wamekuwa wakicreate nafasi kubwa yeye kuzidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na kupata nafasi pia ya kuweza kujulikana sana hata hapa 255. Nikimzungumzia Zari the Boss Lady ambaye of course ni moja kati ya famous kwelikweli, mtu mwenye mafanikio makubwa sana, lakini pia amekuwa na chachu zake binafsi kwenye masuala mbalimbali, ni kwa sababu ni ambassador na vitu kama hivyo. So Zari the Boss Lady bwana, miaka 2015 alifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. As usual, hilo ni swala ambalo limekuwa very popular na watu wengi wamekuwa wakijua, na of course kwenye mahusiano yao waliweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu sana sana sana, la waliweza kusapotiana pia kwenye vitu tofauti tofauti. Kumbuka kwamba kwa kipindi cha miaka 2015 of course Zari the Boss Lady alikuwa na kibunda cha kutosha sana kumzidi Diamond Platnumz kutokana kwamba aliachiwa mali nyingi sana kutoka kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Ivan ambaye of course aliweza kufariki na alikuwa ni moja kati ya watu wenye pesa nyingi sana kipande cha South pale. So yale mafanikio ambayo alikuwa nayo ni makubwa mpaka hivi sasa. At the end of the day ni kwamba kana msupport Diamond Platnumz katika namna tofauti tofauti, lakini changamoto ambayo ilionekana imekuja kuwa ni sababu ya wao kuweza ku break up kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni kwamba Zari the Boss Lady of course kamzidi miaka Diamond Platnumz akiwa right now na miaka 45, lakini Diamond Platnumz akiwa na miaka 35. So utaona kuna age difference ambayo ni kubwa sana hapo katikati, na Zari the Boss Lady bwana, kwake hilo halina shaka sana kuweza kuona kwamba ana mpenzi ambaye yeye amemzidi umri, kitu ambacho anazingatia of course ni amani, lakini pia lucrative ya mpenzi wake iwe ni ya Kinyamwezi na vitu kama hizo. Na moja kati ya watu ambao of course waliweza kuonekana ni sababu kubwa ya kuweza kusababisha break up ya Diamond Platnumz Zari the Boss Lady ni mamake na Diamond Platnumz ambaye anaikwenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course aliona kama vile mtoto wake anakuwa anaonekana analelewa, lakini pia kuwa chini vile ya Zari the Boss Lady akaona pia inamfanya pia career yake ya music ishindwe kukaa vizuri, so alimshawishi na mwisho siku ikatokea break up, lakini tayari walikuwa wameshajenga familia ya kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So at the end of the day kila mmoja akapita njia yake, tukaja kuona kwamba Diamond Platnumz kakutana na wanawake wengine kama vile Tanashadona, Hamisa Mobetto, mpaka right now yupo kwa Zuchu, na kwa upande wa Zari the Boss Lady bwana amefika kwa kijana ambaye anaitwa Shakib, ambaye huyu bwana ndiye ambaye mpaka hivi sasa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini siku ya leo kupitia mtandao wa Snapchat, kipande cha Snapchat pale kwenye masuala ya story na vitu kama hivyo, ameweza kushare picha ambayo imeambatana na ujumbe Zari the Boss Lady, na of course hii inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo anamdediketia mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Shakibu, kwa lengo la kuweza kuonesha kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo aliweza kupitia hapo way back baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana amefanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady na ugomvi ukaweza kutokea pale mpaka Shakibu akaweza kutoka kipande cha South Africa kwenda zake Uganda baada ya kauli ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiongea kusema kwamba Shakibu bwana haleti chochote mezani kama mwanaume, yani ahudumii familia na yeye ndiye ambaye ni provider mkubwa. So kauli kama hiyo of course iliweza kumuumiza Shakib na kuweza kujikuta bwana ametoka nyumbani pale kwa kuweza kuona kama vile ni dharau na vitu kama hivyo. So baada ya hapo tukaona pia Zari the Boss Lady alikwenda Uganda kuweza kuomba msamaha na right now wako pamoja. So kupitia kipande cha Snapchat pale ameandika ujumbe huu ambao nitakwenda kukusomea kama ifuatavyo. Ameweka posti pale ambayo yuko yeye mwenyewe Zari the Boss Lady na Shakib na kuandika kwamba "I can't wait to see my husband and tell him I have missed him. My head hurt, I broke a nail. I don't feel like cooking. I think have an need a hug. 16 days ago he hurt my feelings. I need a holiday and it better me spa. I want small things." So hii ni moja kati ya ujumbe ambao of course ameweza kuandika Zari the Boss Lady kwa kuweza kumtumia mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Shakib, lakini nia na madhumuni pia ni kuweza kumuonesha pia hata Diamond Platnumz kwamba right now yupo kwa mpenzi wake huyu ambaye of course anahitaji zile respect, kwa sababu pindi ambapo Diamond Platnumz anataka kuonana na watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan Mara nyingi huwa anapita direct kuja kwa Zari the Boss Lady. So it means kuna mipaka fulani ambayo inabidi ianze kutengenezwa kuweza kuhakikisha pia mpenzi wake wa Zari the Boss Lady anakuwa anapata info ili mradi aweze ku avoid quarrels kama hizi. So hii ni kama vile hints pia kwa Diamond Platnumz aweze kujua kwamba Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza yuko pia na mpenzi wake ambaye of course wanahitaji respect the same, hata kama pia huyu ni mzazi mwenza kwa upande wake. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.